Na hii inaendea wale wote ambao Waswahili wanasema mtegemea cha nduguye.
Hufa ile kitu.
Mtegemea cha nduguye.
Hufa masikini.
Kwa Kiingereza wanasema, bwana mmoja alisema Floyd yule, Floyd Mayweather yule ambaye ni boxer mmoja maarufu sana.
Oh, ule jamaa wa ule boxer ule.
Alisema, "I don't care what anyone says. Good people get tired of being good to ungrateful people."
Yes. Watu wa
Alisema sijali mtu mtaniambia nini, lakini nawaambia ukweli leo, watu wazuri huchoka kuwa wema kwa watu ambao hawajali wema wao.
okay. Aha.
Wanaelewa?
Oh, na nimekupata vizuri sana sana.
Unaelewa kwamba wewe umekuwa mwema kwa mtu fulani, lakini anachukulia for granted, anachukulia for granted.
Na huyo mtu hata hatambui huyo mtu hasa hata
Good people get tired.
Okay.
Good people get tired. Nafikia wakati wanachoka, wanachoka, wanachoka.
Ila wanachoka.
Na hii inafanyika katika ndoa, katika mapenzi. Nakuta kwamba mwanadada pale imefika mahali ametoka tu na ameenda zake, na ndo ameenda na ndo ameenda na ndo ameenda na yani R. Kelly aliimba, "You can cry a river until an ocean forms, but when a woman is fed up, there's nothing you can do about it."
What?
Na hii inakwenda mwanamme, mwanamke, mtu mwenye roho nzuri akichoka ni hivyo tu, amechoka.
Akichoka amechoka.
So unapotendewa wema, regesha wema kwa wema.
Hapo sawa.
Ndo kauli ya siku asubuhi ya leo.
Siongezi sipunguzi.
Tena kwa mpigo zaidi.
Kauli la siku.